Sasa bwana msikilizaji, huwezi kuamini bwana, mambo yanazidi kupamba moto kwenye hiki kigingi cha Hitman Driver. E bana, unaambiwa kwamba wauaji bado hawajakata tamaa. Wauaji bado wanahitaji kuhakikisha ya kwamba wanamuua mzee Mashushu. Sasa tukawa tunajiuliza watafanikiwa kumuua mzee Mashushu? Nikakwambia mtu wangu usikose kwenye sehemu ya 13, hatimaye mzigo huu hapa kutoka kwake Eda Zerieji Msulwa. Mimi langu jina naitwa Ankojay Simulizi. Siku hizi watoto wa town, warembo warembo Ankojay Simulizi wanaosikiliza simulizi, hususan wale watoto wa kike, piskali za Ankojay Simulizi wanasema Uncle, wewe ni Mr. Midinyano handsome boy, Ankojay Mapesa. Siku hizi ndo wananiita hivyo hadi raha sana. Najua wale wasikilizaji wangu wa kiume roho zitakuwa zinauma, mtulie ndugu zangu. Unaweza kusimulia hivi jambo dogo, acha nipendwe. Mimi mwenyewe nakula kwa macho tu. Unaweza unavyonipenda hivyo wananipa. Wananisifiaga tu. Alafu kupewa na pewa mwingine, shezi kabisa. Yaani kama Rosane, anaishi na Sebastian lakini kudinywa na dinywa na Rashidi. Ila Rosane, tuache nayo. Sasa karibu kwenye hii sehemu ya 13, tuanze pamoja huu mzigo mtamu wa kuitwa Hitman Driver. Karibu. Naam, msikilizaji. Kijana Gamba alionekana kumfuata mlinzi mkuu wa mzee Mashushu sehemu alipokuwa amesimama. Oya, hali ya hewa huko nje sio shwari. Gamba alizungumza hivyo kumwambia mlinzi mkuu wa mzee Mashushu. Mlinzi huyo akasema, kuna nini? Kwani nje kuna mvua? Simaanishi hivyo. Kuna nini sasa kaka? Mbona unasema kwamba huko nje hali sio shwari? Kuna kila aina ya dalili ya wadunguaji kuwepo eneo hili. Sasa nahitaji tufanye mchezo wa kuweza kujua uwepo wao. Una uhakika kaka? Sijawahi kukosea kwenye hali kama hizi. Sasa Gamba, unaonaje tukatoa taarifa polisi? Hapana. Kwa nini? Alipopigwa risasi mzee Mashushu, polisi hawakuwepo? Walikuwepo. Walikuwepo. Walizuia asipigwe risasi? Kama ni hivyo, basi inabidi kwa sasa. Gamba alinyamaza mara baada ya kumwona daktari akiwafuata sehemu alipokuwa amesimama. Ndio dokta. Ni kwamba jamani, mgonjwa wenu tayari tumeshamwandaa na hii ndo medical report yake. Kama mama alivyokuwa ameagiza ni kukabidhi wewe kijana wake. Sasa sijajua kwa upande wenu kama tayari mmeshafanya maandalizi ya safari. Daktari alizungumza huku akimkabidhi Gamba faili lenye maelezo ya kile walichokuwa wamekifanya na nini ambacho mzee Mashushu anapaswa kwenda kufanyiwa pale atakapofika nchini Uingereza. Ila tumeshawatumia hiyo ripoti huko mnakokwenda, ila tutawakabidhi hii nyinyi kama familia, mnabidi muwe nayo. Okay, sawa daktari, lakini mimi nina swali. Ndio kijana, uliza tu. Kuna njia ya chini ambayo tunaweza tukamwondoa kwa siri mgonjwa hapa hospitalini, kwa sababu hatuhitaji waandishi wa habari watambue kama tumeweza kuondoka hapa. Na kingine dokta, kwa swala la usalama pia tunaona kwa muda tuliokuwa hapa ni lazima wauaji waliohitaji kumuua mzee watakuwa wameshaanza kujipanga kwa ajili ya kuweza kuja kummalizia. Sasa unajua hilo ni swala la kuwasiliana na vyombo vya ulinzi ndugu yangu. Gamba, swala unalolieleza ni ushauri mzuri sana. Tuwasiliane na maskari, tuwaeleze juu ya hayo ulioniweza kuniambia. Mnataka kupita njia ya chini, si ndio? Alafu mimi daktari, jukumu langu ni kuokoa maisha ya wagonjwa tu. Kwa kile ambacho wewe umekiongea Gamba, labda nikuunganishe na mkuu wa kamati ya ulinzi wa hospitali ili aone anakusaidiaje kama mnataka kupita njia za siri. Dokta, nadhani itakuwa ni jambo zuri pia. Basi sawa, ngoja mimi nimpigie mkuu wangu. Okay, sawa. Daktari alimpigia mkurugenzi wa usalama katika hospitali hiyo na mara baada ya dakika kama 10 akafika eneo hilo. Dokta, unasemaje? Mkuu, nakuomba umsikilize kijana hapa. Kuna mambo anahitaji muweze kuweza kushare kwa pamoja, ni mambo ya kiusalama zaidi.
Okay, sawa kijana, nakusikiliza, unasemaje? Mzee wangu, mimi naitwa Gamba. Ndiye mlinzi wa mzee Mashushu. Na mimi unatambua juu ya uwepo wake hapa. Natambua. Na tumeimarisha ulinzi wa kutosha hapa hospitali nzima. Na tuna imani hakuna baya litakaloweza kumkuta Mashushu. Sawa kiongozi. Lakini tunahitaji kumuondoa eneo hili mzee. Yaani kwa nini aondolewe? Mkuu, sikukwambia ni kwamba mzee Mashushu tumempatia transfer, inabidi aelekee nchini Uingereza. Oh, sasa hapo nimeelewa. Je, anahitaji escort yetu au anaondoka kwa helikopta? Ataondoka kwa helikopta. Sasa hilo kwetu sisi halina wasiwasi kwa sababu tunaweza tukampeleka eneo la helikopta na akaondoka hapo hospitalini. Hakuna shida. Kiongozi, issue sio kuondoka hapa. Ni kwamba kutokana na mlangoni, yani kutoka hapa mpaka mlangoni hadi kufika hilo eneo la helikopta ni mita zaidi ya 55. Watu waliomshambulia ni wadunguaji ambao sina imani ya kwamba yani kwamba ni watu ambao wako tayari kurudia kufanya makosa tena kwa mara nyingine. Ni wako very professional. Hivyo kitendo cha sisi kumuondoa hapa na tukampeleka mpaka kwenye helikopta itakuwa ni hatari sana kwake, na ni lazima watampiga tu risasi na watammaliza. Kwa hiyo ulikuwa unashauri nini kijana? Kiongozi, yani kwamba kama kungekuwa kuna njia za siri za kumuondoa hapa hospitalini, ingekuwa ni rahisi kwa sisi kuweza kuondoka naye. Sasa unajua kijana, ni kwamba huu ni mwaka wangu mimi wa 25 nafanya kazi kwenye hospitali, ila sijawahi kuona njia ya siri ya kutoka nje ya hospitali hii. Na kwa namna hii hospitali ilivyojengwa, ilijengwa na wakoloni, hivyo njia za chini ya ardhi hazijajengwa. Okay. Sawa, nimekuelewa mkuu. Nahitaji silaha. Ila kama wewe ni mlinzi wa mzee Mashushu, unakosaje silaha kijana? Sio silaha hiyo unayohisi wewe mzee wangu. Nini tena unachotaka? Nahitaji Barrett M82. Seriously? We kijana, hiyo bunduki eneo ambalo unaweza kuipata ni jeshini tu. Sasa kwa sisi hospitalini hapa tuna silaha gani? Hiyo silaha si hatuna. Na isitoshe hapa ni hospitalini, hatuwezi kuwa na masilaha yenye nguvu kama hayo. Na kuna wagonjwa wamelazwa hapa pamoja na watu waliokuja kuwatembelea. Hatutaki kusababisha taharuki isiyokuwa na ulazima. Unaulizia mabunduki ya jeshini hospitalini kijana? Kwa hiyo hamwezi kutusaidia kumlinda mtu wetu, si ndio? Sidhani kama mita 50 zinaweza kutufanya kushindwa kumlinda mgonjwa. Mimi nina timu ya watu wenye mafunzo ya hali ya juu kwenye masuala ya ulinzi, na mpo eneo la hospitalini, na tutawapa ushirikiano mpaka tutakapomfikisha kwenye helikopta na mtaondoka salama kabisa. Kijana? Naam. Muamini tu hapa mkuu wangu, kwa sababu ulinzi wetu sisi hapa hospitalini unatambulika ni ulinzi imara sana. Mnachokihitaji nachokiona hapa ni nyinyi mnataka kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia. Kwa nini unasema hivyo kijana? Naongea kwa sababu hizi situation zinanitambua. Hivyo hatuwezi kumuondoa hapa mzee Mashushu kirahisi hivyo kama nyinyi ambavyo mnaongea. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba wauaji watamuua sisi tukiwepo? Kwa hiyo unabisha, tunabishana au ni vipi? Sio kama tunabishana. Ina maana wewe mi timu yangu, yani wewe huiamini kwenye masuala ya ulinzi. Si nimekwambia hapo hospitalini tuna ulinzi imara kabisa. Yaani kutoka hapo hospitalini mpaka ilipokuwa helikopta pale, mita kadhaa tu. Mnampakia mgonjwa wenu mnaondoka. Sasa shida iko wapi? Basi fanya hivi. Tutafute maiti. Muitoe hiyo maiti, muipeleke kwenye helikopta. Ifunikwe uso wake na kila kitu kifunikwe. Kila kitu ambacho anapaswa kufanyiwa mzee Mashushu ifanyiwe hiyo maiti. Unasikiliza mzee wangu? Alafu hiyo maiti wakati mnaipeleka mpaka kufika kwenye helikopta, isipotokea shambulizi lolote, Gharama zote mimi nitalipa. Ila nisikilize mzee wangu, likitokea shambulizi mtanisaidia kwenye kila ambacho mimi nakihitaji, kwa sababu jukumu langu ni kumtoa hapa mheshimiwa atoke salama. Maana tukiendelea kubishana ni tutabishana tu na mwisho wa siku hatutofika mwafaka. Chukueni maiti moja, muifunike kwa kila kitu, muifanye mnaitoa hapo hospitalini mpaka kule ilipokuwa helikopta, alafu muone nini kitatokea. Haya, sawa. Sisi tutafanya hivyo unavyotaka wewe. Ila kijana, tukwambie, tuna sharti moja tu. Ndio nawasikiliza. Sisi tutachukua maiti, tutaitoa hapa. Lisipotokea shambulizi, wewe kijana utagharamikia kulipa milioni 5 kwa timu ya vijana wangu kwa usumbufu wa aina yako. Mi vijana wangu wako imara, wako ngangari na wamenihakikishia kabisa ulinzi upo safi kabisa hospitalini hapa. Wewe unataka kutuletea mambo ya ujuaji. Yaani kwamba wewe ni Mungu sasa, malaika, unaona cha mbele, si ndio? Sasa tusibishane. Dokta, hebu shughulikia hili. Ichukue kule maiti mochwari, ipelekwe kule kwenye helikopta. Ifunikeni kila kitu. Tusaidiane kwenye hilo. Sawa mkuu. Mkurugenzi akaondoka hapo eneo hilo na kumfanya Gamba mtazame kwa sekunde kadhaa. Hebu andaa hiyo pesa. Kwa maana sidhani kama watashindwa kuifikisha maiti kule kwenye helikopta. Sawa dokta. Usijali mkuu. Umwambie rubani awashe helikopta kabisa. Gamba alikuwa tu anasikilizia mambo jinsi yanavyokwenda. Gamba alikuwa yuko na mlinzi mmoja Don Rafael. Yule mlinzi wa Don Rafael aliondoka eneo hilo na akaelekea ilipokuwa helikopta ya hospitali. Rubani akawasha helikopta kwa ajili ya safari hiyo pasipo kuelezwa ya kwamba kinachokuja hapo ni maiti na hili ni jaribio na sio mwili wa mzee Mashushu. Rubani hakujua. Wakati hayo yote yanaendelea, wale wadunguaji waliotumwa kuja kumua mzee Mashushu wakiwa kwenye vilele vya magorofa, kiongozi wao yule alisema, "Oe, sikilizeni wanangu, kazi ndio inaanza. Naona helikopta kule imeshawashwa, kila mmoja akae tayari wanangu." Alikuwa ni kiongozi wa wadunguaji, alizungumza mara baada ya kuona helikopta inawashwa na akatambua kabisa ya kwamba ni wakati wa mzee Mashushu anatolewa sasa wodini. Oya mkuu, vipi tuje upande huo? Hapana, mnakuja huku. Kila mtu awe makini, tumweke kwenye target. Okay, sawa. Walikuwa wanawasiliana kwa earpiece za masikioni mwao hawa wadunguaji waliotumwa kuja kumuua mzee Mashushu. Bwana bwana, unaambiwa wadunguaji wengine walikuwa wamemweka kwenye target rubani wa helikopta. Yaani hata kama akiwa angani lazima mission ikamilike, mzee Mashushu auawe. Oya mkuu, naona huku helikopta tayari imeshamweka kwenye target. Okay, vizuri. Naam. Gamba na yeye pale akaomba apatiwe bastola. Hebu nipatie bastola moja. Upande wa Gamba akakabidhiwa bastola na magazini mbili zenye risasi. Gamba akatoa amri akawaambia, jamani sikilizeni, kila mtu awe makini kwenye hii. Sawa kaka. Hapo Gamba alimwona mkurugenzi akifika eneo hilo akiwa ameongozana na vijana wake 10 waliokuwa wamevalia suruali nyeusi, mashati meupe pamoja na majaketi ya kuzuia risasi yaliyokuwa yameandikwa kwa maandishi makubwa yenye rangi nyeupe, security. Huyu mkurugenzi akasema, kijana, tumefanikiwa kuipata hii maiti. Sasa tutaifunika hapa, tutaitoa, tunaipeleka kule kwenye helikopta. Mkuu wa usalama alizungumza huku akifunua maiti hiyo iliyokuwa imepata ajali. Gamba akatazama kitanda hicho ambacho kina mashine ya kumuinulia, yani huyu mtu. Yani hiki kiti kina mashine ya kuinua hii maiti. Gamba akaitazama akasema, okay sawa. Gamba alizungumza huku akiwa anafunga kiwambo cha kuzuia sauti kwenye hii bastola yake ili anapopiga risasi itoke kimya kimya. Gamba akawauliza wenzake, oya, mko tayari? Gamba aliuliza huku akiwa anamtazama mkurugenzi wa ulinzi. Kila kitu pale kikawa safi safi, twendeni twendeni.
Basi bwana, unaambiwa walianza kutembea kwenye korido hiyo, huku walinzi wa mzee Mashushu pamoja na walinzi wa Don Rafael walikuwa wakiwatazama walinzi hao wa hospitalini jinsi walivyokuwa wanatoka na kitanda hiko cha matairi. Kitanda kilichokuwa kimebeba maiti kilikuwa kinaburuzwa. Sasa kule kiongozi wa wadunguaji, kiongozi wa mauaji akawaambia wenzake, "Wewe washikaji hao wanatoka wanangu." Kiongozi wa wauaji alizungumza huku akiwa anatazama walinzi hao wakitembea mbele kuelekea helikopta iliyokuwa iko tayari kabisa kwa ajili ya kumsafirisha mzee Mashushu, pasipo rubani kujua kwamba kinachokuja hapo sio kile ambacho yeye mwenyewe hakutarajia. Sasa kitendo cha hawa wauaji kumwona Gamba, wakajua kabisa ya kwamba okay, aliyelala pale juu ya kile kitanda ni mzee Mashushu ambaye jamaa kila kimzumu hivi mzee Mashushu pale kwenye mashuka, ule mwili ulikuwa umefunikwa. Kwa jamaa anaizumu anamzumu, lakini akifika eneo la usoni pale ule mwili si umefunikwa. Kwa huyu mdungwaji akawa hajui yule ni nani, lakini akili yake ikawa inamwambia yule ni mzee Mashushu, kwa sababu walinzi wale wa hospitalini walikuwa wamezunguka lile eneo la kichwa. Huyu mdungwaji huku akaweka vizuri bwana bunduki yake, akaweka kwenye target huu mwili uliokuwa juu ya kitanda kudadeki. Sekunde nyingi mbili akapiga pale risasi papa. Bwana, risasi ilienda ilitua juu ya ile maiti nding nding, ikafumuka kubamba kama maiti yenyewe ikaanguka. Ndio risasi ilikuwa ina nguvu vibaya mno. Sasa wale walinzi walikuwa wamezunguka ile maiti walipagawa kwa sababu hawakutarajia kukumbana na tukio kama hilo. Bana, hisia za Gamba zikawa ziko sahihi. Mashaka ya kwamba kule gorofani upande wa kiwanja cha helikopta ambapo ni kama mita 300 hivi kutoka eneo la hospitalini, alikuwa na hisia kwamba sio sehemu salama. Kwa hili jambo lilivyotokea likampa uhakika Gamba ya kwamba muuaji yuko ndani ya gorofa hilo. Yaani yeye Gamba alichokuwa anaangalia pale, risasi itatokea upande gani, kwa sababu alishajua kuna tukio litakwenda kutendeka. Yule mkurugenzi wa walinzi bwana akasema, aje jamani, turudi ndani, turudi ndani. Pale walinzi ikabidi wachukue ile maiti waibebe weke kwenye kile kitanda. Wakaanza kusukuma kile kitanda, kitanda ambacho kina mwili wa marehemu, wakarudi mpaka ndani. Walinzi kwenye silaha hamna kitu ndugu yangu. Kwenye silaha hata mjeshi naye anaogopa. Fama silaha ni ukipigwa shaba matako uamki. Walinzi walinzi wanakuwa wamejijazia miti miili yao. Wanajifanya wenye security mi bodyguard. Zilipopigwa zile risasi mbili pa pa pa, kila mmoja turudi. Huyu kaingilia huku, huyu ameshika maiti. Hao. Fama siala didi. Sasa mdunguaji huyu ambaye kazi yake ni ya mauaji, ili kuweza kuthibitisha kwamba kazi yake imekwenda vizuri, bwana akafyatua risasi zingine kama tatu hivi pa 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 pa, pa, yani kwenye ule mwili ule kipindi wanaukimbiza hivi kurudisha nani, zikapigwa tena nyingine, mwili mashimo mashimo kudadeki. Hili jamaa limuaji likasema, waya, kazi imekwisha wanangu, tumemaliza. Alikuwa anazungumza huku anatazama jinsi wale walinzi walivyokuwa wamezama ndani. Kuna walinzi wengine waliwahi kuingia ndani maiti wakaacha nje. Jamaa akaamini kabisa kwenye kile kitanda pale kalala mzee Mashushu. Yule mkurugenzi alipoingia mule ndani akamfuata Gamba. Ah, nimeamini, nimeamini, ah, nimeamini. Jasho linamtoka. Umeamini? Umeamini nyoko. Si ulikuwa mbishi? Gamba anakuambia kuna hatari huko nje. Wewe unasema ngwi ngwi, si walinzi wetu wako imara. Ngwi. Walinzi wote wamekimbia. Mlinzi anakimbia chupi kashika begani hapa. Huyo mlinzi. Mlinzi matatizo tu. Unapewa huyu mkurugenzi wa walinzi alikuwa anazungumza kwa Gamba. Yeye anakuambia jasho linamtoka, mapigo ya moyo yanamwenda kasi vibaya mno. Yaani kwenye kipindi chake chote cha ulinzi hajawahi kukutana na hekaheka kama hizi. Gamba hakuwa na la kuzungumza zaidi tu alitoka nje ya hospitali huku akikimbia kwa kasi mno mpaka watu wakawa wanamshangaa kwamba huyu jamaa jini nini? Yaani anawezaje kujua kitu kinachokuja kutokea mbele? Sasa hawa majambazi hao wauaji, jamaa mmoja akasema, mkuu, kuna tatizo. Mmoja wa wauaji alizungumza huku akimtazama Gamba. Gamba jinsi alivyokuwa anakimbia kuelekea kwenye gorofa alipokuwa kiongozi wa hawa wauaji. Kwa sababu Gamba tayari alishaona zile risasi zimetokea gorofa gani. Gamba kaenda huko huko.
Kwa jamaa mmoja akamtonya bosi wake, oya mkuu, kuna tatizo, Gamba anakuja huko ulipo. Gamba anakuja uelekeo wako. Huyu mkuu wa majambazi yeye mwenyewe anajua kabisa shughuli ya Gamba. Ikabidi amwambie kijana wake, ua, maliza. Maliza kabla hajaja huku gorofani. Yule dogo akasema sawa, namweka kwenye target. Oya kweli bwana. Jamaa akamweka kwenye target Gamba. Kitendo cha kufyatua risasi fya! Hey, Gamba kakata kona fya! Risasi shuu ikapita. Huwezi amini. Risasi ilipita mpaka kwenye duka. Risasi za masniper zina nguvu. Yaani hakuna cha ukuta, risasi ikipiga inapitiliza inafumua mpaka upande wa pili. Yule kijana akasema, mkuu, shit, nimemkosa, simpati kwenye target mkuu. Amekaribia kwenye gorofa yako mkuu, jipange, jipange. Gamba sasa wakati ndo anapandisha kwenye gorofa kumfuata huyo anajifanya ndo mkuu wa wauaji. Akasema kumbe mpo wengi. Acha kwanza ndili na wewe ambaye upo kwenye gorofa hili. Gamba alijiambia hivyo mara baada ile risasi kuikwepa. Akajua pia imetokea upande mwingine, akasema kumbe mpo wengi washezi nyinyi. Sasa naanza na huyu kwanza. Gamba anazungumza hivyo akafika lile eneo la gorofani. Gorofa ambalo lilikuwa limejengwa huku ujenzi wake ukiwa ni umesimama. Yaani kama lisingekuwa gorofa ingekuwa nyumba chini tungesema gofu au pagala. Kwa ni gorofa ambayo ilikuwa imejengwa lakini haikumaliziwa bado. Ujenzi wake ulikuwa umesimama. Eneo la chini kulikuwa kumezungushiwa mabati. Gamba akaingia katika geti la mabati, sehemu ambayo ilikuwa ina upenyo mdogo. Akashika pale bastola yake vizuri, akaanza pale kukagua eneo la chini lote na kufanikiwa kumwona mtu. Vishindo vya mtu aliyekuwa anakimbia kutokea juu vikamfanya Gamba kuanza kupandisha ngazi kuelekea huko juu tena kwa umakini mno, kwa sababu mtu aliyekuwa gorofani hawezi kujirusha, ni lazima tu atashuka. Kwa Gamba naye akawa anapanda, kama vipi tukutane katikati. Sasa wakati Gamba anapanda, yule jambazi kuu anashuka. Gamba akasikia mlio wa bastola iliyokuwa imefyatuliwa risasi ikapiga pembeni yake katika ukuta. Ile risasi ikamfanya Gamba kwa kasi mno akaruka pale hatua kama mbili za ngazi zilizopo mbele yake, akaenda akajibanza eneo ambalo kwa juu yake yupo ndo huyo adui yake ambaye anapambana naye. Gamba akafyatua risasi mbili mfululizo kuelekea eneo la juu alipokuwa mtu huyo ambaye anamkimbiza, kitendo kilichompa uwepesi na uharaka wa kuweza kuzipandisha ngazi za gorofa la pili. Bane, unaambiwa mashambulizi ya risasi yakawa ni ya kuviziana, huku kila mmoja akionyesha umahiri wake wa kukwepa risasi zisimpate, huku Gamba akawa anaendelea kupandisha juu na adui yake akawa anamsubiria kwenye eneo la gorofa ya pili, Gamba aje ammalize. Gamba taratibu akachomoa pale magazini ya bastola yake. Mara baada ya risasi kuisha, akachomeka magazini yenye risasi nyingine, huku adui yake huyu akiwa ameishiwa risasi za bastola na bunduki kubwa aliyokuwa anaitumia alikuwa ameiacha eneo la tukio kule juu, kwa sababu ile sniper ile masafa marefu, bunduki ya masafa marefu ile ina uzito, huwezi kuishika, lazima uitege hivi ikae chini, yani ikae tu yenyewe. Kwa ile aliiacha kule kule juu, yani asingeweza kuibeba na asingeweza kukimbia kwa uharaka kushuka zile ngazi za gorofa hilo refu. Sasa jamaa ikabidi achomoe kisu chake kwa sababu tayari bastola aliyokuwa nayo mkononi imeshaisha risasi. Akachomoa kisu vizuri, akajibanza kwenye ukuta wa kuingilia gorofa ya pili. Gamba naye akajibanza kwenye ukuta wenye ngazi ambao akimaliza tu hizo ngazi basi atakutana uso kwa uso na adui yake. Kwa kunyata na umakini wa hali ya juu, Gamba alipandisha ngazi moja, akaacha ngazi moja. Kivuli cha Gamba kikamfanya kiongozi huyo wa uuaji kuona ukaribu ambao Gamba yupo. Kivuli cha Gamba kikawa kinaonekana. Yule jambazi akamwona, okay, kumbe mwamba uko hapa, njoo, njoo. Kwa hiyo jambazi akawa anamweka kwenye target Gamba aje, kwa sababu tayari alishakiona kivuli cha Gamba. Bwana, kwa kasi ya ajabu jambazi akajitokeza akamrukia Gamba. Bwana, wakaanza kubiringita sasa kuelekea chini, huku bastola alikuwa ameshika Gamba ikampokonyoka mkononi mwake. Bastola ikaenda ikaangukia mbali kabisa. Wakajigonga gonga kwenye kona za ngazi ile ging, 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 ging. Kwa kasi kweli kweli, wanabulungita, wanashuka na zile ngazi. Wakaja wakasimama huku akiwa umbali wa mita 10 kutoka alipo. Yaani kila mmoja walikuwa wameachana space hivi wanatazamana. Gamba kamtazama huyu mwanaume ambaye alikuwa ni mrefu mwenye misuli, huku uso wake ukiwa amevalia mask. Yani jamaa usoni mwake alikuwa amevalia mask. Na kama huyu mwamba atavua hii mask, Gamba atamjua tu, kwa sababu huyu adui huyu alishawahi kusema huyu Gamba alishawahi kuwa ni mwanetu kwenye kazi. Kwa Kwa jamaa alikuwa amevalia maski. Ilikuwa imemfunika uso na ilikuwa imeacha macho tu. Gamba akatazama kisu alichokuwa amekishika adui yake. Gamba akasogeza mguu wake wa kulia mbele, taratibu mguu wake wa kushoto ukarudi nyuma. Gamba akajiandaa kwa chochote ambacho mwanaume huyu ataweza kukifanya. Hapo Gamba hana kitu mikononi mwake, ila muuaji alikuwa na kisu. Muuaji alianza kurusha ngumi huku mkono wake wa kulia akiwa ameshika kisu. E bwana, kasi na ujuzi vikamfanya Gamba kukwepa mashambulizi hayo na akamzawadia ngumi mbili za kifua mshikaji. Pa, pa, pa. Akamsindikiza na teke la tumboni. Jamaa alirushwa akaenda kujigonga ukuta, jamaa chini. Akajikuta jamaa kapiga goti, yani kalegea. Ngumi mbili na teke moja, jamaa akajikuta kwenye ukuta. Huyu adui kwanza akashusha pumzi taratibu, akamtazama Gamba. Gamba ambaye mpaka sasa hajaiona sura ya huyu adui. Gamba karusha teke, ila mwanaume bwana huyu akalikwepa bwana, pa! Akamvaa kwa nguvu Gamba. Huyu adui sasa akampiga tumboni Gamba. Akampiga, jamaa lina misuli. Piga mpaka Gamba karudi nyuma kwanza, akajisikilizia. Gamba akakaribia mpaka ukutani, ila kwa bahati nzuri hakujigonga kwenye ukuta. Gamba karudisha mguu wake wa kushoto nyuma. Yaani hapo alikuwa ametega mguu wake wa kushoto nyuma. Jamaa lile adui likali linakuja kuja hivi. Bada jamaa likaja kibwegebwege. Gamba akampa kisukusuku. Kisukusuku unakijua? Hiki kipepsi hiki, yani ukikunja mkono hiki kipepsi hiki kisukusuku. Akamuwasha nacho. Akampiga kifuti. Kumbe jamaa alikuwa amevalia jacket la kuzuia risasi. Hapo muuaji huyu akawa amemshika Gamba hivi kiuno. Yaani kamshika Gamba kiuno. Kwa hiyo jamaa alikuwa ameinama hivi. Kwa Gamba kile kisukusuku akawa anampiga vya mgongo ile, anampiga hivi mshikaji wapi? Kamshikilia. Akaona okay. Sasa wewe kwa sababu umevaa ile bullet proof sijui inakusaidia. Gamba akamshika yule jamaa, akamrusha, wakabilingita wote kwenye ngazi tena mpaka chini. Gamba akasimama kwa kasi, wote sasa wakiwa wamejaa vumbi na kwambia. Gamba akasema, mwanangu wewe unijui wewe. Wewe nakuchekea. Hapo sasa unaambiwa Sterling kwanza kavua shati kwanza. Gamba akatoa shati akamwambia wewe mimi nakuchekea. Gamba alizungumza hivyo mara baada ya kugundua kwamba muuaji sasa anatumia nguvu nyingi kuliko akili. Sasa hapa Gamba akasema wewe nitakupiga kwa akili. Eh bana, hapo sasa ndio unaambiwa mvua ya ngumi mateke vikaanza. Adui likapigwa likapigwa, adui akalegea mwili. Jamaa likajitahidi likajitahidi, linakuja na maguvu, anakuja kumshambulia Gamba, ila akajikuta jamaa anazidiwa sana akili. Jamaa likajikuta linatema tu damu, limechoka. Mapigo ya taekwondo, karate, kickbox, kung fu, jangtung, judo, kahu, shi, fyu, vyote alimtandika. Jamaa likavunjwa mikono, miguu, likajikuta limelala chini, linalia kwa maumivu. Chezi ya Gamba lili alipiga mapigo yote ya Jack Chan zile nini zile, piga jamaa akalegezwa miguu, akalegezwa mikono. Kwa sasa kusimama akawa hawezi, likajikuta limeenda chini kama kifusi. Sasa hili jambazi sikioni si limevaa earpiece. Vijana wake wakamwambia, mkuu, tunakuja kukusaidia, tunakuja kukusaidia, tupo njiani mkuu, tunakuja. Hao ndo vijana wake, kwa sababu huyu adui huyu ndo jambazi kuu, ana vijana wake. Tunakuja kukusaidia. Jamaa hata kujibu aliwezi, pale liko pale chini linatokota tu, linanguruma. Sasa wale vijana wake maeneo walipokuwa wamejificha wakaanza kutoka kukimbilia alipokuwa mkuu wao. Mkuu wao ambaye alikuwa anapokea kichapo cha mbwa koko kutoka kwa Gamba. Taratibu Gamba akaenda akamvua ile maski usoni mwake. Gamba alipomsogelea yule adui akatoa ile maski. Kuitoa ile maski usoni, Gamba alishtuka. Alishtuka sana Gamba kwa sababu muuaji huyu aliyekuwa akipambana naye ndiye anamjua vizuri sana na ameshafanya naye mission kadhaa kipindi wakiwa ni makomando wa jeshi. Kipindi hicho walitumikia serikali ya Tanzania, walikuwa kwa pamoja. Gamba akashangaa, huyu msenge amekuwaje amekuwa jambazi? Bwana, Mambo yanazidi kupamba moto ndugu yangu. Mtego ambao aliuweka Gamba umefanikiwa. Je, nini ambacho Gamba atakifanya mara baada ya kukutana na mtu anayemjua? Bwana, tunaendelea. Story ndo kwanza inazidi kupamba moto. Sasa lile jamaa liko pale chini. So unajua ukishapigwa uwezi hata kunyanyuka. Likali na cheka inasema, Gamba. Gamba bado uko vizuri kaka. We nani amekutuma? Gamba. Najua unajua. Siwezi kusema. Sasa wakati Gamba anazungumza na huyu, kumbe ni mshikaji wake. Ila sasa mshikaji wake ndo ashakuwa adui. Wakati wanazungumza, Gamba akasikia vishindo vya watu wanakimbia wakipandisha ngazi wanakuja. Gamba akachungulia, akawaona wanaume watatu wanapandisha ngazi kwa kukimbia huku wakiwa na silaha mikononi mwao. Gamba kwa haraka akabidi sasa aanze kukimbia kuelekea juu ya gorofa. Gamba alipotoka pale kukimbia, wale majamaa wakaja pale, wakamkuta mkuu wao hajiwezi. Wakawa wanasema, mkuu, mkuu vipi mkuu? Mkuu wao akasema mkamateni, kapandisha juu, kapandisha juu. Sasa wale wauaji watatu wakaanza kukimbia kuelekea kule juu. Hii kazi pia hapana. Ndio mimi kuwa mimi mjeshi hapana. Yeye anaanzaje kuwa mjeshi msikilizaji? Wewe nakuta mwenzangu kachakaza ukapigwa ukavunjwa mikono na miguu, alafu eti ananiamrisha nenda kapambane na wewe. Mimi niende ya nyoko. Nyo, wewe mwenyewe umeshindwa akakudunga, alafu mimi niende. Mimi kazi ya jeshi hapana ese. Kuwa jambazi ataka moyo. Basi bwana wale washikaji hao wakaanza kukimbia kuelekea juu gorofani. Gamba kumbe alivyokuwa anakimbia kule juu alikuwa anaenda kuiokota ile bastola yake ilikuwa imemdondoka. Akaiokota akajibanza kwenye moja ya mlango wa kuingilia katika ghorofa hiyo ambayo yeye yupo. Akawaona wale jinsi walivyokuwa wanapandisha kwa kasi na kuambia wanakuja alafu wanakuja bila tahadhari. Ushawahi kuangalia movies za Vietnam? Yaani wa Vietnam bwana wanaga akili. Yaani wote msululu mmoja. Basi wakipigwa mabomu wanakuja tu hawaishi. Sasa nao ndio walikuwa hivyo hivi. Wanapandisha gorofani kumfuata Gamba, yani wanaenda tu kichwa kichwa, hawachukui tahadhari yoyote. Unajua kwenye vita ile ni jambo baya sana. Inaonekana kauli ya yule mkuu wao alivyowaambia kwamba pandisheni juu, jamaa kaenda juu, basi wote ndo wakawa wamedhamiria kwenda kuhakikisha tunamkamata Gamba, tunapiga Gamba, kamata Gamba, tunapiga Gamba, vinapandisha. Gamba bila iada akasema okay, come on, come on guys, come on. Wakajaa kwenye target. Gamba akawagia tu risasi tu pa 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 pa, wote watatu, huyu anabilingitia huku, mwingine kule, vimekufa chakali kama kuku. Gamba akawafuata pale eneo walipokuwa wameangukia, akawashindilia na risasi zingine pa pa pu, pu, tus. Kisha Gamba huyu akashuka gorofani akarudi pale alipokuwa mkuu wao. Gamba alipofika pale kwa mkuu wao akamwambia, sikiliza ndugu yangu, milio ya risasi ulioisikia ni watu wako uliowaambia wanifuate. Kwa sasa hivi roho zao zimeshatangulia kuzimu. Gamba, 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 mimi nitakuua. Jamaa alijibu huku akiwa anajiinua, ila hakuwa na uwezo huo kwa sababu tayari Gamba alishamdhibiti, alimvunja viungo vya mwili. Jamaa kila kijitahidi kunyanyua, msikilizaji, ushawahi kumuona mtu ambaye ameparalyze? Yaani kila kijitahidi kunyanyuka hivi jamaa alikuwa sio mikono sio miguu, vyote havifanyi kazi. Lakini kwa ujeuri eti anamwambia Gamba nitakuua. Gamba akamwambia mshikaji, nisikilize. Mimi ndo mwenye nafasi ya kukua wewe. Naweza nikakuua ama naweza nikakusamehe. Nitajie jina la mtu aliyekutuma kuja kufanya hii kazi. Bora ukaniua tu. Siwezi nikamtaja alinituma. Sasa Gamba wakati anaongea na huyu jamaa, Gamba akasikia vishindo vya watu wakiwa wanakimbia. Akachungulia, akawaona ni walinzi wa hospitalini wanapanda kwa kasi mno wakiwa wako na bunduki na wenyewe. Yaani wewe security security tu haki ya Mungu. Gamba akasema, naamini itakuwa ni vyema sana wewe ukaenda kujieleza. Hapo walinzi hao bwana wa security wale wakafika eneo hilo wakiwa wameongozana na askari polisi. Gamba akawaambia miili mingine ya wauaji ipo juu gorofani. Gamba alizungumza na walinzi wa hospitalini pamoja na maaskari polisi, ikabidi waelekee juu. Gamba akaichomeka pale bastola yake huku akiwa anatazama walinzi wa hospitalini walivyokuwa wanambeba mtuhumiwa.
Akaongozana nao mpaka nje, akaingizwa ndani ya gari la mapolisi. Gamba naye akapanda katika hiyo gari ya mapolisi na moja kwa moja akapelekwa hospitali ya Muhimbili huku akifungwa pingu mikononi mwake. Naomba namba ya Don. Gamba alimwambia mmoja wa walinzi wa Don Rafael, akamtajia namba hiyo na Gamba akaipiga namba ya Don Rafael. Hello. Mimi ni Gamba mzee. Niambie Gamba, unasemaje? Nimefanikiwa kuwapata wauaji. Mmoja yupo hai na watatu hawapo hai. Waliweka mtego wa kuweza kumuua mzee Mashushu hapa hapa hospitalini. Aise. Gamba, nakuja sasa hivi, niko njiani. Sawa mzee. Gamba alikata simu na kisha akampigia simu Mama Joe. Gamba, tumeshatoka, tunaelekea uwanja wa ndege. Unataka kusemaje? Nimeshawapata wauaji. We, wapi umewapata na saa ngapi umewapata? Watatu wameshakufa, mmoja yuko hai, yuko chini ya ulinzi wa maskari. Gamba, kazi nzuri sana. Sasa fanya hivi. Ndio. Sisi tunafika na tutaondoka na mzee, na baada ya kumdadisi huyo muuaji atupatie jibu, kisha wewe utakuja London. Okay, sawa. Gamba alikata simu na kisha alimwomba dokta kumuona mzee Mashushu. Akaruhusiwa kuingia katika chumba alichokuwa amepumzishwa mzee Mashushu. Mzee, nimeshampata muuaji aliyekupiga risasi. Naamini unanisikia ila huwezi kuongea. Huwezi kuongea kwa sasa kutokana na hali yako mzee wangu, ila nakuahidi muuaji halisi tutampata, kwa maana ya kwamba ni mtu aliyepewa kazi maalum ya kukuua wewe. Naam, Gamba alizungumza kwa sauti ndogo huku akimtazama dokta aliyekuwa ameingia ndani hapo ya chumba hicho, na kisha wote wakatoka ndani ya hospitalini hapo. Baada ya dakika kama 5, Don Rafael aliingia ndani ya eneo alipokuwa Gamba akiwa na walinzi wake wawili. Gamba, yuko wapi huyo mtu? Gamba ilibidi aongozane na Don Rafael mpaka kwenye chumba alichokuwa amelazwa kiongozi wa wauaji. Alikuwa akisubiria kupata huduma huku mkono wake mmoja ukiwa umefungwa pingu katika kitanda. Wewe, tunakuomba utoke. Don Rafael alimwambia mmoja wa maaskari aliyekuwa anamlinda muuaji huyo. Askari huyo alitoka ndani hiko chumba, alimwacha Don Rafael pamoja na Gamba. Nani amekutuma? Mimi nimeshamwambia huyo mbwa wako kwamba siwezi kusema chochote. Oh, mbwa eh? Basi sawa. Naam. Hapo Don Rafael akakunja pale mikono ya shati lake refu alilokuwa amelivaa, akatoa pale chuma kidogo ambacho kina matobo matobo kama matano, akavivaa katika vidole vya mkono wake wa kulia, akakunja ngumi bwana Don Rafael, na hapo alianza kumpiga sehemu za siri kiongozi huyu wa wauaji, na alikuwa anampiga kwa nguvu zake zote na kumfanya jamaa apige mayowe ya maumivu makali mno. Dokta akaingia kwa haraka mno ndani hiko chumba. Dokta akauliza, jamani, mnafanya nini kwa mgonjwa? Don Rafael akasema, wewe dokta ondoka, hayakuhusu. Don Rafael alizungumza kwa ukali na kumfanya dokta ajawe na hofu, ilibidi atoke ndani hapo. Don Rafael akaendelea kumhoji huyu mtuhumiwa ya kwamba wewe tuambie, ni nani aliyekutuma? Don Rafael alizungumza huku akiwa anaminya sehemu za siri za kiongozi huyo wa wauaji. Tumekuambia sema, nani amekutuma? Don Rafael alizungumza huku akiendelea kuminya makende huyu jamaa huku akicheka. Jamaa akaendelea kukaza kwamba siwezi kusema, siwezi kusema. Jamaa anaminywa kende mpaka sauti na mkauka. Alikaza lakini mwishowe akaanza kulia. Msikilizaji, chezea makende wewe. Sisi wenyewe tu wanaume tukibanwa na zipu wakati wa kuvaa jinsi tunalia. Sembuse mtu aje ayashike alafu ayaminye. Sema nani amekutuma? Msikilizaji, mateso yalikuwa ni makubwa mno. Gamba Akamwambia Don Rafael, huyo jamaa sio rahisi kusema. Gamba alizungumza huku akimtazama kiongozi wa wauaji hao. Don Rafael akasema, kwa nini asizungumze? Yaani kwa nini asizungumze? Don Rafael alimuuliza Gamba. Muda huo Don Rafael alikuwa akimwagikwa na jasho usoni mwake. Gamba hakulijibu hilo swali, alifungua mlango, akamwona daktari alikuwa amefukuzwa ndani hapo. Akamwomba dawa aliyokuwa amemtajia jina pamoja na bomba la sindano. Lakini ndugu yangu, sipaswi kukupa sindano wala Nisikilize dokta, sio ombi. Nipatie dawa nilikwambia pamoja na sindano. Gamba alimwamrisha daktari atoe sindano pamoja na dawa. Daktari akamtazama Gamba. Gamba alikuwa amekaza macho. Dokta yeye mwenyewe akaondoka hilo eneo. Alianza kutembea kwa kasi kuelekea eneo la kuhifadhia dawa. Yaani hata dokta mwenyewe alishangaa. Hii mijitu ya aina gani? Mbona ina roho ngumu hivi? Yaani dokta akajua leo tumeingiliwa, patashika nguo kuchanyika. Basi bwana, Gamba karudi ndani ya chumba hicho huku akiwa anamtazama kiongozi huyo wa wauaji hao akicheka kwa kejeli. Jamaa kaminywa makende lakini bado linacheka eti. Nyie, kuwa jambazi inahitaji roho ngumu ndugu yangu. Soma sihara. Mi mwenyewe tu nikijibana tu na mlango kwenye kidole napiga kelele kama nini. Sembuse jamaa anaminywa makende lakini wala. Ndo kwanza linacheka, japokuwa lilia kidogo, alafu bado linaendelea kucheka. Nyie, kuna watu sehemu zao za siri ni kama vile hawazijali. Ndugu yangu, ungejua wenzako tunavyozitunza hizi.
Wewe ni mpumbavu tu. Kwa hiyo hapo ndo uwezo wako wa kunitesa ulipoishia. Hamjui kutesa nyinyi. Unadhani ukiniminya haya makende ndo nitasema siri hii? Siwezi kusema.
Jamaa alizungumza kana kwamba hana sehemu za siri na alizungumza kwa dharau huku akiwa anamtazama Don Rafael. Gamba akatazama ile drip ya damu aliyokuwa ametundikiwa kiongozi huyo wa wauaji. Dokta aliingia ndani ya hiko chumba. Mimi naomba usinitaje. Dokta aliomba asitajwe huku akimkabidhi Gamba kichupa kidogo chenye dawa pamoja na bomba la sindano. Gamba akaivuta hiyo dawa kwenye bomba la sindano na kisha akaiminya dawa yote kwenye drip hilo la maji. Akaongeza kiwango cha maji kutiririka kwenye mrija wa drip hiyo. Alafu Gamba akamwambia Don Rafael, mzee wangu, wala hata usisumbuke naye, achana naye. Gamba alizungumza hivyo na kuanza kuminya ile drip. Maji hayo yenye dawa iliyokuwa inaingia kwenye mwili wa huyu kiongozi wa uuaji ikamfanya aanze kulia yeye mwenyewe. Alilia, alipata maumivu makali katika mishipa yake, alipata maumivu. Jamaa mwenyewe akaanza kusema, mtaniua, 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 mtaniua. Dokta sasa pale akataka kuingilia, jamani mtamuua. Dokta kapewa kauli moja tu, ondoka. Dokta huyo mpaka kwenye mlango. Gamba akamwambia yule mshikaji, ukijikuta wewe nunda unakufa muda sio mrefu. Nasema Gamba, nasema. Sema nani kakutuma? Nasema. Nasema. Nani kakutuma? Glory, Glory, Glory kanituma. Nani? Glory, Glory. Jamaa alizungumza huku mishipa ya mwili mzima ilikuwa imevimba katika ngozi yake. Yaani mishipa yote ilikuwa imetanuka hivi, yaani kama inataka kupasuka hivi. Gamba ndipo akaachia hiyo drip. Kwa sababu akiendelea kuminya kidogo tu ile mishipa yote inampasuka na anakufa hapa hapa. Gamba akaenda akachomoa ile sindano ya drip na akamfanya kiongozi wa uuaji kuanza kujisa sasa, karegea kila kitu. Yaani mpaka makende yake huku chini yakawa hayafanyi kazi, yaani yako tu. Don Rafael akachomoa pale bastola yake, akataka kumwasha risasi huyu muuaji. Gamba akamwambia, mzee, hapana. Sheria itamshughulikia, achana na usimuue. Don Rafael akasema, watu kama hawa hawapaswi kuishi Gamba. Kwa nini wanaishi wapumbavu kama hawa? Don Rafael akachukua pale mto akamkandamiza nao usoni huyu adui.
Yule jamaa alifurukuta. Don Rafael kashikilia mto kamkandamiza huyu jamaa usoni kule. Jamaa kafurukuta kafurukuta, mwisho wa siku tuli akakata roho pale pale. Don Rafael akasema, sikiliza Gamba, nakupa kazi. Hakikisha unamsaka Glory popote alipo duniani. Gamba, nadhani umenielewa. Nitafutie Glory popote alipo. Sawa? Ndio mzee. Utaelekea naye uwanja wa ndege, na ukishamfikisha Uingereza anza kumsaka Glory. Sawa mkuu. Badilisha nguo, umechafuka sana Gamba. Hapo Gamba akajiangalia nguo zake zilikuwa zimejaa vumbi vibaya mno. Nitaenda kubadilisha uwanja wa ndege. Sawa. Basi bwana, maandalizi ya kumuondoa mzee Mashushu hospitalini hapo yalikamilika. Waliingia ndani ya helikopta na moja kwa moja wakaelekea katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mzee Mashushu alishushwa ndani ya helikopta na kisha aliingizwa katika ndege ambayo familia yake ilikuwa imekodi. Don Rafael akamwambia Gamba, Gamba, kuwa makini na mzee, mlinde kweli kweli. Nashukuru mkuu. Akapeana pale mkono na Gamba, na Gamba aliingia ndani ya ndege hiyo alipomkuta Mama Joe pamoja na mpenzi wake Juliana. Baby, hii mbona una vumbi hivyo? Usijali Juliana. Hivi kwenye ndege humu kuna bafu la kuoga? Ndiyo. Samahani kaka. Kwa sasa itabidi usubiri mpaka ndege itakapoanza kupaa hewani ndio tutakuruhusu uende ukaoge. Okay, sawa. Mhudumu alijibiwa hivyo na Gamba kakaa kwenye moja ya siti akafunga pale mkanda. Taratibu ndege ilianza kuondoka uwanjani hapo na kupaa angani. Juliana, nguo zangu ziko wapi? Kwenye begi baby. Juliana alizungumza huku akimuonesha Gamba begi. Akalishusha begi hilo eneo lilipokuwa limechomekwa, akatoa nguo na kisha Gamba akaelekea bafuni. Alioga haraka haraka na kuvaa nguo alizokuwa amezitoa kwenye begi. Akakaa katika siti ya pembeni ya Mama Joe, ambaye muda wote Mama Joe alikuwa anamtazama mumewe aliyekuwa amelazwa kwenye kitanda cha hospitali. Gamba, nataka kujua ni nani aliyehusika kwenye kuusuka mpango wa mume wangu kutekwa. Ni Glory. Mama Joe kwanza alifumba macho taratibu huku akihisi maumivu makali mno moyoni mwake. Madam, usijali, na kuhakikishia kwamba Glory nitampata, kuwa na amani. Sawa. Mama Joe alizungumza kwa sauti nyonge huku macho yake yakiwa yametawaliwa na uwekundu kutokana na kulia kwa muda mrefu. Gamba alisimama na kisha akakaa pembeni ya Juliana. Juliana, mambo vipi? Poa mme wangu. Mbona ulikuwa umechafuka sana? Au kuna mtu ulikuwa umelala naye kwenye majani nini huko umenisaliti wewe? Hebu acha upuuzi basi. Sasa nasema. Kwa mimi leo hii wa kulala na yaani kufanya mapenzi kwenye vichaka, yani kwenye mavumbi, si ndio? Basi mme wangu. Kwa hiyo ulikuwa unafanya nini? Kuna wapuzi fulani nilikuwa na wadhibiti. Wakina na? Waliomdhuru mzee. We, wamekamatwa? Ndio. Mme wangu hongera. Kiukweli mimi najivunia kuwa na mwanaume kama wewe, Gamba. Yaani wanaume wenyewe siku hizi wanakula kula tu chipsi. Wanaume kama nyinyi mmebaki wachache sana. Kweli nakwambia. Yaani hakuna kitu kizuri kama mume wako anapambana, ana fight kwa ajili ya familia. Kuna raha yake. Juliana alizungumza kwa sauti ya furaha huku akikilaza kichwa chake katika bega la Gamba. Juliana una shobo. Kwa hiyo si wanaume wengine hatuna vifua vya kupigana, au sio? Kwa hiyo si wanaume wengine hatujui kupigana zaidi ya kudinyana tu, si ndio? Shenzi wewe. Kwanza siku hizi kupigana sio mchongo.
Kama ishu za walinzi tunawaajiri tu wanalinda. Siku hizi mwanaume ujue kudinyana, mwanamke arizike. We vipi bwana we? Unaanza kutusema sisi ambao hatuna nguvu za kupigana. Shenzi kabisa. Mkuu. Mkuu.
Naam, upande wa pili, msaidizi wa Glory alionekana kuzungumza kwa sauti ya upole, kitendo ambacho Glory alitambua taarifa anayokwenda kuipokea haitomfurahisha kabisa. Glory akamwambia zungumza na kusikia.
Mkuu, vijana wetu wote wameuawa.
Sio vijana wetu, ni vijana wako uliowaamini na ukawapa hii kazi.
Ndio madam, ndio.
Nani kawaua?
Gamba. Ila madam, kuna habari njema.
Habari zipi?
Mzee Mashushu analetwa hapa Uingereza, na hospitali watakayofikia nimeweza kuifahamu.
Glory alimtazama kwa sekunde kadhaa huyu msaidizi wake. Hivi unajua sheria za hii nchi?
Ndio madam, nazijua.
Unajua namna vyombo vyao vya ulinzi vinavyofanya kazi?
Ndio madam, najua.
Hili swala ni binafsi, ila serikali ya hapo Uingereza endapo itahisi au kugundua ya kwamba tunahusika mimi na wewe, jela itatuita. Angalia hali yangu ilivyo. Mimi ni mjamzito, sihitaji kwenda kujifungulia mtoto wangu gerezani.
Nimekuelewa madam.
Sasa nimekupatia nafasi kadhaa ila umeshindwa kuzitekeleza. Kwa sasa acha akili yangu iwaze na kuwazua ni namna gani naweza kukabiliana na huyu mtu. Nadhani umenielewa.
Ndio madam.
Okay, sawa. Glory akaondoka na kumwacha msaidizi wake akimtazama kwa macho ya kumsindikiza. Wifi yangu Glory, yule mlinzi wako alikuwa anakuambia nini? Rosie aliuliza huku akimtazama Glory usoni mwake, kwani alikuta wakiwa mwishoni mwa mazungumzo. Amenieleza kwamba eti babako analetwa hapa Uingereza, ila hajajua ni hospitali gani. He? Kwani kule Tanzania wameshindwa kutibiwa jamani? Na hisi ndo maana ameletwa hapa Uingereza. Nitakapojua ni hospitali gani, utakwenda kumuona babako? Wifi yangu Glory, sina muda wa kwenda kumuona mimi muuaji.
Rosie, una uhakika?
Ndiyo. Acha nikapate kahawa kwenye huo mgahawa hapo nje. Rosie akatoka katika nyumba ya Glory akiwa na mlinzi mmoja na akaelekea katika mgahawa wa karibu na eneo hilo ambalo mara kadhaa wamekuwa wakinunua kahawa.
Hey. Ni wewe?
Miki alizungumza huku akimpa mkono Rosie. Yeah, ni mimi, shikamoo. Rosie alizungumza huku akijilazimisha kutabasamu.
Marahaba, unajua nimekuja kupata kahawa kidogo hapa su, unajua tena baridi ni kali sana.
Yeah, hata mimi nimekuja pia kupata kahawa.
Uso wako unaonyesha una jambo linakutatiza na unaonekana huna furaha. Je, kuna shida yoyote?
Hapana.
Sisi sote ni Watanzania. Na tupo kwenye nchi za watu kama huku. Kama utojali unaweza ukanieleza nini kinachokusumbua binti?
Juliana alimtazama Miki, wakatembea mpaka kwenye moja ya meza na wakakaa kwenye viti vilivyokuwa vimeizunguka meza hiyo. Miki akampangusa pale theluji iliyokuwa imetua kichwani mwa Juliana na kwa ujanja akachomoa pale unywele mmoja, kwa sababu unaweza ukamsaidia kujua ukweli ya kwamba Rosie ni mwanawe wa kumzaa au Mama Joe amemdanganya ili kumsaidia kazi ya kumpata Glory. Bwana, mambo yanazidi kupamba moto. Miki amefanikiwa kupata unywele wa Rosie bila yeye mwenyewe Rosie kujua. Endapo sasa Miki atakwenda kupima DNA, atapata majibu ya kile ambacho ameambiwa na Mama Joe.
Naona hapa una theluji hapa, ngoja nikutoe kidogo.
Miki alizungumza huku akimtazama Rosie usoni mwake. Asante. Rosie alizungumza huku akijipangusa kichwani mwake.
Eh, Niambie binti, nini tatizo linalokukosesha amani? Unakosa furaha, kitu gani?
Rosie alijifikiria kwa dakika nzima. Ustaarabu na umri wa Miki ukamfanya aanze kuupata unafuu wa kumwamini kwa haraka, huku akiamini ni mtu mwema, na akatambua kabisa ya kwamba kwa sababu wote ni Watanzania na wanapokutana nje za nchi za wanapokutana kwenye nchi za watu, mara nyingi wanajikuta wao ni kama ndugu. Rosie akaanza kusema, nina machungu sana. Nina machungu na nina maumivu mengi sana. Maumivu yanayosumbua moyo wangu. Sijaona wa kuweza kumueleza na akanielewa kile ambacho ninahisi moyoni mwangu.
Basi wewe kama hutojali unaweza ukanieleza, kwa sababu mimi unajua nimepitia masuala ya saikolojia. Hivyo tunaweza tukashauriana mambo mawili matatu.
Hivi ulisema unafanya nini hapa Uingereza?
Ukiachana kwamba mimi ni mkufunzi wa chuo na pale mimi ni mwalimu wa Kiswahili, ila pia ninajihusisha na mambo ya kufundisha sana mambo ya ngoma, mambo ya sanaa. Kwa hata kama siku ukipata muda, nitakualika uje kushuhudia vijana wa kizungu navyowafundisha ngoma zetu za kiasili.
Oh. Una watoto?
Miki alikaa kimya kwanza kwa sekunde kadhaa. Unajua, nilipokuwa nina umri wa miaka 22, mke wangu alifariki kwa leukemia.
Pole sana.
Nashukuru. Na kuanzia kipindi hicho sikuamini sana kwenye mambo ya mapenzi na wala sikuwa na mwanamke wa kuwa naye kwenye ndoa. Hivyo sijafanikiwa kupata mtoto kwenye maisha yangu.
Pole sana.
Nashukuru.
Unajua, unaweza kuwa na wazazi ila wakawa sio wema kwako.
Unamaanisha nini binti? Rosie akajifikiria kwa sekunde kadhaa huku akimtazama Miki usoni mwake. Alitamani kuzungumza ila alijikuta tu Rosie anakaa tu kimya.
Naomba tuongee siku nyingine.
Sawa. Hii ni kadi yangu ya simu. Endapo utajisikia siku kuzungumza na mimi, wewe nipige tu simu tutaongea.
Miki alizungumza huku akiwa anamkabidhi Rosie kadi ndogo yenye namba za simu. Nashukuru.
Rosie akaibeba kahawa yake kwenye kikopo na akatoka ndani ya huo mgahawa. Miki akautoa ule unywele aliokuwa ameuchukua kichwani mwa Rosie, akauweka vizuri kwenye tishu na kisha akaondoka katika huo mgahawa. Moja kwa moja akaelekea kwa daktari anayemwamini na pia ni marafiki wa muda mrefu. Akamwambia, bwana sikiliza, nahitaji DNA ya hii nywele. Hii nywele ni ya nani? Wewe ipime DNA, ipime na DNA ya kwangu. Kama zitaendana utaniambia. Bwana Miki, kama kuna swala la kunishirikisha, si uniambie ndugu yangu. Kaka, pima kwanza DNA na kisha utanipatia majibu. Sawa. Lini kwa hiyo nije kuchukua majibu?
Unajua muda unaochukua kupima.
Basi sawa, nitakuja. Miki aliondoka eneo hilo huku akiwa na shauku kubwa mno ya kutaka kujua majibu yatakayotoka katika vipimo vya DNA. Naam, msikilizaji, upande wa pili, bwana hapakuwa na muda wa kupoteza. Baada ya uongozi wa serikali kumpokea mzee Mashushu uwanja wa ndege na kumfikisha hospitali, moja kwa moja aliingizwa katika chumba cha upasuaji na kuanza pale kushughulikiwa chini ya madaktari bingwa wanaosifika ndani na nje ya bara zima la Ulaya. Gamba. Ndio madam. Hebu mchukue Juliana umpeleke hotelini mkapate chakula. Mimi nitasalia hapa na mgonjwa na mtaoneshwa vyumba ambavyo tumeshaviwekea booking. Ni sawa madam. Una uhakika utakuwa uko salama madam? Kuna ulinzi. Kama mtu atahitaji kuweza kuniua basi aje kuniua hapa hapa. Gamba alimtazama Juliana aliyekuwa amekaa kwenye moja ya kiti akiwa katika hali ya kuchoka kweli kweli. Naomba uchelewe chelewe huko Gamba, kwa sababu nimechati na Miki, yuko njiani anakuja hapa. Kwa sihitaji Juliana amtambue. Okay, sawa madam.
Gamba ilibidi amfuate Juliana sehemu alipokuwa ameketi. Hey, Juliana, twende hotelini tukale.
Alafu kweli vyakula vya ndani ya ndege mimi hata sijavipenda.
Okay, sawa, twende. Juliana pamoja na Gamba wakaondoka eneo hilo, wakapishana na Miki mlangoni, ambapo Gamba aliweza kumtambua ila hakumsalimia. Waliita taksi ikawapeleka mpaka ilipo hoteli na moja kwa moja wakapitiliza mpaka katika chumba chao.
Bebe. Hivi unahisi baba atapona kweli?
Ndio, atapona.
Kwa namna nilivyokuwa nikimwangalia ndani ya ndege alivyokuwa amelala, mpaka nikaishiwa na matumaini ya yeye kuweza kupona.
Jambo la msingi sasa hivi ni kumwombea tu kwa Mungu Baba aepushwe na kila lililo baya.
Kwa kweli baby, basi agiza chakula tulete huku ndani mme wangu, kwa sasa mimi nina njaa kama yote.
Okay, sawa mpenzi.
Alafu pia nataka nilale kidogo, kwa maana kwenye ndege sikupata usingizi. Kila nilipokuwa ninamtazama baba usingizi ulikuwa hauji.
Na okay, poa. Gamba akaagiza pale chakula huku Juliana akiingia bafuni kuoga. Gamba alitembea mpaka kwenye dirisha kubwa la chumba hicho, akatazama mandhari yaliyopo eneo hilo. Nice. Kama hawa wazee walipambana na kupata pesa nyingi sana kwa uuzaji wa madawa kulevya, kwa nini nami nisiingie kwenye hiyo biashara na mimi nikapata pesa? Gamba aliwaza huku akiwa anatazama mandhari ya jiji la London. Sina cha kupoteza kwenye maisha yangu. Nimeitumikia nchi yangu tena kwa uaminifu sana, ila ni nini nilichokipata mara baada ya kukumbwa na mashambulizi? Serikali yangu haikunijali, japo pesa niliyoipata ilinisaidia kuweza kujiwekeza, ila hakuna cha maana nilichoweza kukipata. Nahitaji kuitawala dunia kama Glory anavyopambana kutawala hii dunia ya madawa kulevya. Kwani kuna ubaya gani mimi nikiwa ni muuzaji wa madawa kulevya na nikapata pesa? Mbona maisha ya duniani tunapita tu.
Baby.
Gamba ilibidi ageuke huku akitoka kwenye dimbwi la mawazo, akamwangalia Juliana aliyekuwa amejifunga taulo.
Mlango unagongwa kwa muda mrefu, kwani usikii?
Akili yangu haiko hapa mpenzi. Gamba akatembea mpaka mlangoni. Alichungulia katika kishimo kidogo kilichopo mlangoni hapo. Alimwona mhudumu akiwa na kitorori chenye sahani kadhaa. Kwa juu yake kulikuwa pia kuna chupa chupa za vinywaji. Gamba kafungua mlango, mhudumu aliingia, walisalimiana pale na vyakula hivyo akaviweka mezani, na kisha alitoka ndani hapo na kitoroli chake alichukua na kisukuma, na Gamba kafunga mlango.
Mume wangu, unaonekana kama vile una mawazo sana. Njoo basi tuoge pamoja.
Usijali, nakuja.
Njoo bana Gamba.
Juliana alizungumza huku akilivuta taulo na akabaki vile alivyokuwa. Juliana akaanza kutembea kwa madoido na hapo taulo mwilini likawa halipo kabisa. Akawa anaelekea bafuni. Ah, mtoto huyu anatikisa huku nyuma mpaka Gamba kwanza ilibidi ashushe pumzi taratibu. Akaanza kumfuata kwa nyuma na akaingia naye bafuni. Ah, ningekuwa kama mimi nakwambia uko bafuni hatutoke ndugu yangu. Nampa vya bafuni huku maji yanatumwagikia. Unamshika shika huyu binti jamani, na alikuwa na nani fulani hivi alikuwa na kashepo fulani hivi nyuma huku pamejazia jazia, yani kama sconce hivi ukibonyeza kanabonyea. Ila na mimi Uncle J nimejuaje kama ana vitako kama sconce Juliana, kama sio uongo. Ngoja ninyamaze. Mashushu kwani anaendeleaje? Miki alizungumza, na hii ilikuwa ni mara baada ya kuweza kuachiana, kukumbatiana kati yake yeye na Mama Joe. Kiukweli hali yake ni mbaya sana. Aisee, pole sana. Nashukuru. Naona umekuja na kijana wako.
Yeah. Unajua huyu nani, nimekuja na Juliana kwa sababu dada yake Rosie hadi sasa hivi anatumiza sana kichwa.
Mimi simzungumzi binti yako bwana, namzungumzia dereva wako.
Unamzungumzia Gamba?
Ndio.
Gamba hana shida na ni mlinzi mzuri sana, na kwanza amefanikiwa kuwaua waliofanya shambulizi la kumuua mume wangu.
We, kumbe huyu kijana yuko vizuri
zaidi ya sana, yuko vizuri tena sana.
Je, amejua ni nani aliyehusika?
Amemtaja Glory.
Glory huyu ambaye tunamsaka mimi na wewe?
Ndio. Vipi, kwani wewe umejua chochote kuhusiana na alipo mwanangu?
Naendelea kumtafuta Rosie na vijana wangu. Na siku sio nyingi watanipatia taarifa ya wapi alipokuwa Rosie na shughuli yetu itakuwa imekwisha.
Miki, naomba iwe hivyo. Yule binti Glory nina hamu naye. Hata huko alipo nianguke afe. Yaani amenipa wakati mgumu toka kijana wangu mdogo alipofariki.
Mama Joe alizungumza kwa sauti ya upole iliyoambatana na uchungu mwingi mno. Kwani huyo Glory ukimpata utamfanya nini?
Miki, unahisi ni nini nitachomfanya zaidi ya kumpiga risasi za kichwa? Nitamuua.
Nikuulize kitu.
Ndio.
Endapo ikitokea Rosie akawa kweli ni mtoto wangu, alafu mume wako yupo kwenye hali kama hii, je, utahitaji asipone, uendelee kuwa na mimi kimahusiano na kimaisha na kuendelea kufurahia maisha na binti yetu, au utahitaji huyu mpumbavu wako apone ili uendelee kuniwekea mipaka kati yangu mimi na wewe? Swali la Miki lilimfanya Mama Joe kuminyaminya pale vidole vyake mkononi. Ukimya wako ni jawabu sahihi ya kwamba unahitaji huyu fala wako huyu apone ili aendelee kuwa mume wako.
So hivyo Miki.
Ila ni nini sasa? Wewe unaonekana mimi unipendi wewe.
Miki, unajua ni namna gani ninavyokupenda Miki.
Sasa wewe kama unanipenda, basi ndo nafasi ya mimi kuendelea kuwa na wewe. Inatakiwa tumuue Mashushu, na hii ndo nafasi ya mimi na wewe kuanza upya maisha yetu. Martha, ni miaka mingapi nimeishi bila ya kuwa na mwanamke na kusubiria wewe? Leo huyu mtu wako mpumbavu huyu ajitambui. Kwa nini usiwe na mimi tukaanza upya maisha? Unampigania uhai wake ili waje, unataka apone uwe naye kwenye mapenzi, si ndio? Nisikilize Martha, mimi nakupenda na unalijua hilo. Sasa hivi nikipata uhakika kama Rosie ni mwanangu, sitakubali kukuona unarudi mikononi mwa huyu mshenzi huyu Mashushu aliyekuchukua wewe kwa sababu yeye ana nguvu kubwa sana ya pesa.
Lakini Miki,
Martha, huo ndo ukweli. Martha, wewe ni wa kwangu na utabaki kuwa wa kwangu. Ninasubiria uthibitisho tu. Endapo uthibitisho huo utatumia, hesabu ya ndoa yako na huyu mshenzi Mashushu imekwisha. Sitaki masiara bwana. Mimi mwenyewe nakutaka wewe. Mama Joe alikaa kimya huku akikosa nini cha kuzungumza. Umenielewa kweli?
Ndio, nimekuelewa.
Mama Joe alijibu kwa upole na unyenyekevu, kwani ni kweli moyo wake unampenda Miki na mzee Mashushu ameishi naye na kuwa naye kwenye ndoa kwa kipindi kirefu, sababu pia ya maisha mazuri aliyokuwa nayo mwanaume huyo Mashushu.
Miki, umeniambia kwamba unasubiria uthibitisho. Ina maana kwamba we Rose umeshamuona?
Hiyo sio kazi yako bwana. Siwezi kulijibu hilo swali lako kwa sasa hivi.
Kwa nini Miki? Kumbuka mimi ni mama.
Na mimi pia ni baba. Kama ulivyosema, hili swala linahusiana na kile kilicho changu. Hivyo acha nisubirie ili nipate kujua kama ni kweli, basi tutayazungumza. Nadhani umenielewa.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio Miki, nimekuelewa.
Unahitaji kahawa kidogo?
Ndio.
Kahawa ya aina gani?
Hot chocolate.
Miki alinyanyuka na kuelekea katika eneo la kununulia kahawa lililomo ndani ya hiyo hospitali. Alinunua vikombe viwili na kisha akarudi alipokuwa Mama Joe. Hivi yule mtoto wako na yule mlinzi wako wanarudi muda gani?
Nimemwambia Gamba achelewe chelewe kidogo kurudi hapa hospitalini mpaka pale nitakapomweleza arudi.
Kwani Gamba anamkula binti yako?
Ndio.
Aise.
Yaani familia yangu yote ni changamoto. Mambo yamekuwa hovyo hovyo hata mwenye sielewi.
Yatakuwa tu sawa. Miki alizungumza huku akimshikashika mapajani Mama Joe, akawa anamminyaminya pale mpaka kwenye manani, anamshikashika na mtomasa. Ila Miki hana adabu. Yaani anaona kabisa Mama Joe kaja kuuguza hospitalini na wako hospitalini, ila huyu mzee bwana anaanza kumshikashika Mama Joe, anamcheza chezea, mara mminyeminye chuchu, chuchu zenyewe saa 6. Uongo huu. Mama mtu mzima mwenye watoto watatu, chuchu saa 6. Anko, mbona unapamba mambo ya kinafiki? Basi bwana, akawa anaminyaminya zile chuchu za Mama Joe zilizokuwa zimelala. Basi anamshikashika na huku nyuma, basi Mama Joe anasema sitaki. Miki anamwambia tulia bwana wewe, ili huyu anakufa huyu. Mkuu, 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 tunaweza tukaongea? Naam, alikuwa ni msaidizi wa Glory. Alikuwa anazungumza na Glory akasema bila shaka tunaweza tukaongea. Mlinzi huyu alikaa kwenye kiti kilichopo mbele ya ofisi ya Glory iliyomo nyumbani kwake. Mlinzi huyu akasema, mkuu, wameshafika hospitalini na listi ya watu waliokuja ndo hawa hapa. Alizungumza huyu mlinzi huku akimpa simu Glory. Glory akaanza kutazama picha za Mama Joe akiwa na Gamba pamoja na Juliana. Akaendelea kusogeza picha hizo zilizopigwa hospitalini hapo na mpelelezi wao huyo waliyekuwa wamemweka eneo hilo. Huyu mzee ni nani huyu? Glory aliuliza huku akitazama picha ya Miki akiwa amekaa pembeni ya Mama Joe. Huyu anaitwa Miki.
Miki anafanya kazi gani?
Hata sijajua madam, ila tulivyotafuta taarifa zake tumekuta tu hilo jina.
Hebu ngoja kwanza. Huyu mzee mbona kama nilishawahi kumuona sehemu huyu? Huyu mnayemwita Miki huyu. Oh, ni kumuona wapi wapi?
Glory aliwaza huku akituliza akili yake, kwani kipindi hiki cha ujauzito amekuwa ni mtu mwenye kusahau sahau.
Ah, okay. Nimekumbuka. Huyu nimemwona siku nikiwa niko na Rose. Na huyu mzee alitusalimia kwa furaha mno. Ah, kumbe anajuana na huyu Mama Joe.
Glory alisema huku akiwa ameshtushwa sana.
Mungu wangu. Sasa huyu mzee kama atakuwa ametuona hapa Uingereza, ni lazima tu atamwambia Mama Joe ya kwamba si tuko hapa, na kitakachofuata itakuwa ni hatari zaidi. Hebu sikiliza, ongeza idadi ya walinzi na nahitaji muweke watu wa kumfuatilia kwa kina, na ikiwezekana tuma hiyo picha kwa watu wetu wa IT Israeli waifanye hiyo kazi sasa hivi, watupatie majibu, sawa?
Glory alizungumza huku akiwa na wasiwasi mwingi mno. Mlinzi wake akamwambia sawa madam. Msaidizi wake huyo akafanya kila alichokuwa amekihitaji bosi wake kifanywe. Ila madam, huyu mtu anaonekana hana madhara makubwa sana.
Wewe, hebu usimdharau mtu kwa kumwangalia usoni. Nahitaji kujua full details zake, yeye ni nani na anafanya nini hapo Uingereza. Japo alituambia yeye ni Mtanzania.
Glory alizungumza kwa kufoka. Basi madam, ngoja tusubirie tuone. Baada ya dakika kama 15, faili likatumwa kwa msaidizi wa Glory na kisha akalifungua. Madam, tayari umeshatumia faili la Miki.
Wametuma faili lote?
Ndio. Glory alizungumza hivyo, akalifungua faili hilo lililopo kwenye mfumo wa PDF. Macho yalimtoka huku jasho likianza kumwagika taratibu, kwani kitu alichokiona kilimfanya achanganyikiwe, kwani kwa jinsi alivyomwona Miki na alichokuwa anakisoma ni vitu viwili tofauti. Msikilizaji. Madam, vipi kwani? Msaidizi wa Glory aliuliza huku macho akimtoka kwa mshangao. Glory akasema, huyu mtu ni special killer wa M15 ya hapo Uingereza. Hey. Madam, unataka kusema kwamba huyu jamaa ni mpelelezi wa Uingereza?
Ndiyo, na utendaji wake wa kazi ni kama vile James Bond. Hivyo sasa hapa naanza kupata picha. Mama Joe ni mkuu wa jeshi, tena yuko kitengo cha upelelezi na cha siri sana, na ndio maana hata jina lake halipo kwenye system yoyote ya jeshi. Kama wanajuana, ina maana kwamba anamsaidia kupeleleza kujua ni wapi alipo Rose. Ya, ndo maana yake madam, itakuwa hivyo. Na huu mkao wa kumshika mwenzie mapaja hivi. Glory alihoji huku akimuonesha msaidizi wake picha inayomuonesha Miki akimshika Mama Joe paja na kuliminyaminya. Alikuwa na Tomasa kama na Tomasa parachichi. Madam, labda tu ni njia ya kumfariji. Hapana. Watakuwa na kitu ndani yao, sio bure. Labda inawezekana pia madam. Sasa endapo tukimdhuru Miki, basi tujue kabisa M15 itakuwa mikononi mwetu. Amani ya maisha yetu kwenye hii nchi itakuwa imefika tamati. Umenielewa? Ndio madam. Kwa sasa ongeza umakini juu yake ili tuwe makini zaidi ya sana. Sawa madam. Hebu niingize hilo faili, nahitaji kuweza kulisoma vizuri. Sawa madam. Niitie yule mlinzi aliyekuwa ametoka na Rose. Sawa madam. Msaidizi wa Glory alitoka na mara baada ya muda akarudi akiwa ameongozana na mlinzi anayemlinda Rose. Mkuu, hebu karibu kae hapo. Nashukuru mkuu. Wewe leo umetoka na Rose? Ndiyo mkuu. Rose alikwenda wapi? Alikwenda hapo kwenye mgahawa. Alionana na mtu? Wakati tuko pale alikutana na mzee mmoja hivi wa makamo, mrefu hivi mwembamba, alafu ni maji ya kunde. Unamzungumzia huyu hapa? Hebu tazama hapa kwenye picha. Ndo huyu huyu. Uliweza kusikia wanaongea kitu gani? Ni kwamba bosi Rose alikuwa yuko sawa, hivyo hawakuongea sana. Hawakunitaja kwenye mazungumzo yao? Hapana madam, na sidhani kama anakujua. Okay, sawa. Kuwa makini naye, watakapokutana tena hebu hakikisha unawapiga picha kisirisiri, sawa? Hakuna shaka mkuu. Unaweza ukaenda. Mlinzi wa Rose alitoka ofisini hapo na kumwacha Rose akiendelea kusoma taarifa za Miki. Upande wa Rose alionekana akijisemea kwamba mimi nitaongea na nani ili nimjulie babangu hali yake. Rose alijisemea kimoyomoyo huku moyoni mwake akiendelea kupata msukumo wa kufanya mazungumzo na mtu yeyote ili mradi kujua hali ya baba yake ambaye kwa taarifa alizonazo yupo nchini Uingereza. Rose akatafuta namba ya Juliana na akaona ametoka katika mtandao wa WhatsApp dakika 5 zilizopita. Akajifikiria pale kwa sekunde kadhaa na kisha akampigia kwa mfumo wa audio call. Pokea hiyo simu. Naam, ilikuwa ni sauti ya Gamba. Alizungumza huku akishusha glasi ya juice aliyokuwa amepiga fumba moja. Baby, namba yenye mpya tena ya hapa hapo Uingereza. Sijui hata ni nani. Ndio upokee sasa hiyo simu. Juliana akajipangusa pale mkono wake wa kulia kwa kutumia tishu na kisha akapokea simu hiyo. Hello? Juliana alizungumza huku akimsikilizia mtu aliyopo upande wa pili kwa upande wa simu. Ni mimi naongea. Hey, dada Rose. Juliana alizungumza kwa kushangaa na kumfanya Gamba amtazame kwa mshangao. Rose akasema, hey, ni mimi naongea. Hey, jamani asante Mungu. We dada, uko wapi? Hebu niambie tuje tukuone. Inabidi tukuokoe. Juliana aliposema hivyo, Rose akasema, nisikilize mdogo wangu Juliana. Nahitaji kujua hali ya baba inaendeleaje. Baba hali yake sio nzuri dada, nikwambie tu ule ukweli. Nimemwacha chumba cha upasuaji, mimi kwa sasa nipo hotelini. Juliana, hakikisha unanipatia taarifa ya kile kinachoendelea. Sawa dada Rose. Dada Rose, niambie upo wapi dada nije? Usijali mdogo wangu Juliana. Nitakutafuta. Bye. Baadaye. Simu ilikatwa na kumfanya tu abaki akishangaa shangaa. Hebu hiyo namba nione. Gamba alizungumza na kwa haraka kainakili namba hiyo kwenye simu ndogo. Kwa kupitia hii namba tutajua tu dada yako yuko wapi. Baby, inawezekana kwani?
Ndio, maliza kula fasta fasta twende madukani, nahitaji kupata simu yenye ubora pamoja na laptop.
Sawa.
Wakala pale haraka haraka, wakamaliza chakula, wakavaa na kuondoka hotelini hapo na wakaelekea katika maduka ya uuzaji wa vitu vya kielectronics, wakanunua kila walichokihitaji na kisha wakarudi hotelini.
Dadangu atakuwa ameibiwa simu yake kwa watu waliokuwa wamemteka, eh?
Tulia, usiwe na wasiwasi, tutampata tu.
Sasa basi jaribu mme wangu. Acha nimtumie mama message nimweleze hili.
Hapana.
Kwa nini nisimwambie mama?
Utamchanganya mama yako kwa sasa. Mamako anamuuguza mgonjwa na akili yake yote ipo kwa mzee. Ukimweleza masuala ya Rose utazidi kumpagawisha.
Alafu kweli, eh?
Ili swala naweza kulimudu mimi mwenyewe, wala tusiwaze. Naam, Gamba alizungumza huku akiminyaminya button za laptop. Kutokana ana uwezo wa masuala ya udukuzi, haikuwa kazi ngumu kupata sehemu alipokuwa Rose. Bebe, unaniamini?
Ndio.
Naweza kukupeleka hospitalini ukakaa na mama na mimi nikafuatilia issue.
Baby, unataka kuifuatilia wewe mwenyewe?
Ndio. Ni vyema nikafanya kazi mimi mwenyewe kwa sababu sifahamu ni mazingira gani ambayo Rose yupo. Tukiongozana wawili inaweza kuwa ni tatizo kwetu. Pale hospitalini kuna ulinzi wa kutosha, hivyo kama hutojali ni kuache pale, mimi nikamfuate Rose.
Sawa. Ila baby, kuwa makini. Unajua hii ni nchi ya watu baby.
Wala tusijali, niko zaidi ya kuwa makini. Gamba aliweka laptop kwenye begi dogo alilokuwa amepewa katika duka alipokuwa amenunua laptop hiyo. Wakaingia ndani ya taxi na ikawapeleka mpaka hospitalini na kumkuta Mama Joe akiwa yuko na Miki.
Miki, huyu ni binti yangu anaitwa Juliana. Na huyu hapa ni kijana wangu pia anaitwa Gamba. Vijana wangu, huyu anaitwa Miki, ni rafiki yangu wa kipindi kirefu na kwa bahati nzuri tumekutana hapa.
Ndio. Heshima yako mkuu. Gamba alisalimiana naye huku akipeana naye mkono Miki. Salama tu.
Shikamo.
Marahaba binti. Una binti mzuri sana.
Nashukuru.
Mlango wa chumba cha upasuaji ukafunguliwa na daktari alionekana kutoka. Mama Joe akauliza, "Dokta, vipi hali ya mgonjwa?" Mama Joe alizungumza kwa shauku huku akimtazama daktari huyo. Dokta akasema, jambo la kumshukuru Mungu tumefanikiwa kuiondoa sumu ya risasi ambayo ilikuwa imesambaa maeneo ya jirani na eneo alilokuwa amepigwa risasi, na sumu hiyo kama ingechelewa kuondolewa basi ingemua. Na kitu kingine ni kwamba upasuaji umefanyika vizuri na tumefanikiwa kwa 100% kwenye swala zima la upasuaji.
Hey, asante Mungu.
Mama Joe alizungumza kwa furaha mno. Dokta akaendelea kusema kwamba kwa sasa mgonjwa wenu anaandaliwa ili apelekwe ICU kwa uangalizi wa kina. Kilichosalia ni maombi yenu tu, ila uhakika wa kupona sisi kama madaktari naweza nikasema ni 50% kwa 50. Hivyo kadiri muda unavyozidi kuongezeka na atakapokuwa chini ya uangalizi wetu basi atarudi kwenye hali yake.
Sawa dokta, tunashukuru sana na Mungu awabariki.
Na amina. Kitanda kilichombeba mzee Mashushu kilitolewa ndani ya chumba cha upasuaji na akapelekwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi na akawekwa kwenye chumba chenye hadhi ya VVIP, yani ni very very important person. Na baada ya maandalizi ya kuwekwa ndani ya chumba hicho, Mama Joe na mwanae Juliana waliweza kuruhusiwa kuingia. Mimi nitamwona baadaye, Gamba alimwambia Juliana huku akibaki nje ya chumba hicho.
Sawa baby.
Gamba alianza kutembea kwenye korido hiyo ndefu. We kijana, Miki aliita kwa sauti ya chini huku akimfuata Gamba kwa hatua ndefu na za haraka. Ndio mzee, nakusikiliza. Tunaweza tukaongea kidogo pembeni? Bila shaka. Miki akaonyesha ishara ya kutembea na wakatoka hospitalini hapo na wakaingia kwenye gari ya Miki iliyopo eneo la maegesho. Nisikilize kijana. Bosi wako amenieleza kwa kina kuhusiana na wewe. Gamba akawa anamtazama mzee huyu Miki. Nisikilize kijana.
Mimi najua eneo ambalo Rose na Glory wanaishi, na ni jirani kabisa na eneo ambalo mimi naishi. Sijamweleza chochote bosi wako kwa sababu unahitaji kufahamu ukweli.
Ukweli gani mzee?
Ni kuhusiana na maisha ya Rose na upatikanaji wake. Ninasubiria majibu ya DNA, hivyo kwa sasa sitohitaji uingilie hii operation mpaka pale nitakapo kuwashia taa ya kijani kwamba unaweza ukaingilia.
Hilo unafahamu ya kwamba Rose ametekwa?
Angekuwa ametekwa asingempigia simu mdogo wake.
Wewe mzee umejuaje?
Na ndio maana nikakwambia hii ni operation yangu kijana, na kwa sasa nakusanya intel za kutosha na kisha niweze kufanya movie itakayokuwa na manufaa kwenye hili.
Kwani wewe mzee wewe ni nani?
Kunijua kwa sasa haitokusaidia kitu, ila kwa sasa usinivurugie upelelezi wangu kijana. Na kitu kingine, kuwa makini unapofanya udukuzi wako, kuwa makini sana, kwa sababu ukibainika utakamatwa na utafungwa. Na lengo la wewe kuja hapa nilitafia jela, na sidhani kama wakifahamu rekodi zako za nyuma kuna utetezi wowote kutoka nchini mwako unaweza ukaupata, kwa sababu wewe huna faili lolote linalokufanya uonekane wewe ni active spy. Hivyo wakikudaka hapa Uingereza watajua wewe ni mpelelezi, mpelelezi wa nchi pinzani, na hii nchi ina wapinzani wengi sana. Sasa kijana, nakwambia mimi kama mtu mwenye ujuzi wa haya mambo, kuwa makini.
Okay. Nashukuru mzee wangu.
Karibu sana. Mi yangu ni hayo tu. Hivyo kama usijifanye kama usiyejua chochote kwa sasa, na nitakapohitaji msaada wako nitakutafuta.
Na okay, sawa.
Na nikwambie kitu kimoja kijana, usijaribu kushare intel na binti kama Juliana. Hana uelewa wowote kwenye masuala ya ujasusi, atakuweka sehemu mbaya. Na kinachoendelea kati yangu mimi na mama yake, naamini unakijua, na amenieleza wewe unajua pia swala la Rose. Hivyo hivyo nitashukuru kinywa chako kikabaki kuwa kimya kijana.
Ndio, okay, sawa mzee.
Naamini tumemaliza. Unaweza ukaendelea sasa na mambo yako.
Gamba alishika kitasa cha mlango ila alisita kufungua. Alimtazama huyu mzee Miki. Mzee wangu, macho yako yanaonyesha kabisa kuwa taarifa za Mashushu kutoka salama kwenye upasuaji hazijakufurahisha. Niko hapa kwa ajili ya kumlinda hadi pale atakapoweza kusimama tena. Endapo utajaribu kufanya upuuzi wote, nikuhakikishie mzee wangu, nitakuinda na haitojalisha wewe ni nani na nitakuua. Elewa maneno yangu.
Kijana, natamani ungekuwa na huo uwezo kuniua, ila sidhani kama unao uwezo huo kwa sasa. Mimi ninafunika taarifa chafu za bosi wako Mashushu na operesheni zake zote chafu za biashara zake. Na mimi unajua, endapo taarifa hizo zikiwafikia DEA ya Marekani, pingu zitamuhusu, na unajua atakachofanywa, atakuwa ni El Chapo wa Afrika.
Miki alimchimba mkwara Gamba. Gamba akajikuta ni mtulivu, huku akiendelea kumsoma kwa ukaribu sana huyu mzee Miki.
Nisikilize kijana, naona unanisoma usipate tabu ya kujiuliza mimi ni nani, kwa sababu haitokusaidia kitu.
Miki aliminya pale moja ya button kwenye usukani wa gari lake, na kwenye screen ndogo ya TV kukatokea pale namba. Akazingiza kwa haraka haraka na eneo la pembeni katika gari yake hiyo aina ya Aston Martin ikafunguka. Akatoa kitambulisho kinachomuonesha yeye ni agent, tena mwenye cheo cha juu katika shirika la kijasusi la Uingereza la M15, na tena ambaye amepewa mamlaka ya kuua bila hata ya kuulizwa pale anapokuwa kwenye majukumu yake. Mzee huyu Miki akasema,
kijana, bosi wako atambui. Nimekueleza wewe kwa sababu unajaribu kupiga hatua zitakazoidhuru familia nzima ya bosi wako.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Nashukuru umenielewa. Kwa sasa wewe nenda kaendelee na majukumu ya kumlinda mtu wenu. Alafu nikuongezee, kama ningehitaji kumuua huyo Mashushu, siku nyingi sana ningeshamuua.
Gamba alitingisha kichwa na kisha akafungua mlango. Alishuka ndani ya hiyo gari. Miki aliondoka hospitalini hapo na kumwacha Gamba akilisindikiza gari hilo kwa macho.
Gamba alirudi katika eneo alipokuwa amemwacha Mama Joe na mwanae. Leo Gamba alikutana na kigingi cha Mpingo. Tunaweza tukaongea kidogo? Gamba alizungumza kwa sauti ya chini huku akimtazama Mama Joe. Taratibu Mama Joe akanyanyuka na wakatoka ndani ya hiko chumba cha wagonjwa mahututi. Gamba, vipi tena? Mbona kama sura yako ina jambo zito unalohitaji kunieleza? Mama Joe alizungumza huku akimdadisi Gamba usoni mwake. Hivi unamwamini yule mzee? Nani unamzungumzia, Miki? Ndio. Kwa maisha yangu ni mtu mwema sana. Unahisi kupona kwa mzee Mashushu atafurahi yeye au atafanya jambo la kuweza kummaliza huyu mzee? Swali la Gamba lilimfanya Mama Joe kwanza ashushe pumzi taratibu huku akimtazama kwa sekunde kadhaa Gamba, kwani Miki alishamthibitishia kwamba hafurahi kabisa kuona mzee Mashushu anapona na anatamani afariki ili ammiliki bila kizuizi chochote. Ebane, mambo yanazidi kupamba moto. Miki anampa onyo kali sana kijana Gamba ambaye bado moyo wake haumwamini kabisa Miki. Je, wataweza kufanya kazi pamoja na kupambana na Glory? Bwana, usikose kufuatilia katika sehemu ya 14 mzigo mtamu wa kuitwa Hitman Driver. Langu jina naitwa Ankojay Simulizi, mzigo mtamu kutoka kwake Eda Zaria G Msulwa. Asante kwa time yako. Bwana, tukutane katika sehemu ya 14 tupate kujua nini hasa kitakachoweza kuendelea. Asante.